Na kitu inaitwa corona. Tulikuwa tunakuja tunaimba hapa, lakini wakati kitu ilitokea tulisikia tu mambo imeshafanyika. Sasa hiyo individuality ya kujipenda bila kupenda wenzako ndio ninaomba tafadhali, when next time we get the opportunity to meet such big people, wacha tuongee watu wote, unaongea kwa niaba ya watu wote, ndio hii bunge itaweza kuendelea.
But member, But member was just informing the bunge. Hakuwa anakuinform wewe.
Sio wewe, toka hapo. Wewe unataka uletewe mali huko.
Eh?
Hii ni Jacaranda bwana.
Asante sana Mr. Speaker.
But order. But wanauliza ati umesema ulienda Uhuru akakupea 20. Wanauliza ulikula na nani?
Haya. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia nafasi. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ndio opposition leader wa hii bunge, wenye wamebaki wote ni Masangwenya. Kwa sababu nimepata wenye nilikuwa natembea nao ni wezi, ni makatel, ni mabroka, watu wako na njaa na wako na shida. Hivyo tutawaita hiyo na siwaogopi kuambia. Mimi nilikuwa na respect Mjukuu sana na na respect Songa na Oria kwa sababu hao watu, mimi nilikuwa guni kwa hii bunge, watu wanajua.
Njaa.
Nilikuwa nafuata mtindo wao venye wanaongea. Lakini leo nimeona, mimi naona tu kwa simu watu wanapiga maselfie kwa State House. Na hao watu wanatusingi William Samoei Ruto hapa. Sasa nikuulize, unatusi William Samoei Ruto tena unaenda kwa choo yake, tena unaenda kukula kwake. Leo watu wanatabika kwa sababu ya William Samoei Ruto. Leo wengine wamelipiwa rent na William Samoei Ruto. Utakuja kutusi tena William Samoei Ruto hapa? Na William Samoei Ruto wewe tena nataka kukuambia ni mjinga. Hao watu ungewapiga risasi ya wanilege. Ungewapiga wanilege. Kwa sababu hakuna mtu anakutusi hapa bunge anakuambia one term na tena anaenda kula michele yako. Tena anakupatia fare, anaenda kukulipia rent. Wengine walikuwa wametupiwa vitu nje, sasa wanaenda kulipa rent kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie watu wa opposition, viongozi wa opposition. Mtu kama George Natembeya, wakina Wajackoyah, wakina nani, wakina Eugene, wakina Salasya, wakina Kalonzo na wakina nani?
Kalonzo.
Huyu nani mwenye anataka president mwingine anaitwa nani? Matiang'i.
Matiang'i.
Umeona leo wao watu wote ni wezi, wao watu watatu ni wezi. Wasijaribu kuja kwa hiyo mlango. Kwa hiyo bunge mwenye tumebaki naye na Nuru peke yake. Na sijui Nuru pia utaenda huko. Na Nuru sinunuliwe. Nuru. Naona unaweza kuwa next.
Hakuna.
Naona nabaki peke yangu. Sasa kutoka leo nataka niambie viongozi wa opposition, mkiona mjukuu kwa mlango yenu, chapa ya risasi ya mguu. Ukiona Songa Songa, chapa ya risasi ya mapaja. Ukiona nani Oria, chapa ya risasi ya makende. Akosa kuzalisha. Watu ni masangwenya. Ni kitu Kim naye chapa Kim chapa risasi ya kuonga kufe. Hawa watu ni wezi. Unapata wakina Hat wanaongea hadi mate inaisha kwa mdomo. Wajaenda, nywele sosa hajaenda. Unapata nani engineer hajaenda. Unapata masangwenya ndo wameenda. Bwana, nataka niwaambie, juzi nilisema hapa, msipochunga hapa Jacaranda hii 2027 mtu kuna atapigwa risasi ya matako. Atauliwa. Mtu ataona unakula pesa yake hapo unakula hapa, atakuua. Na sio kutaka yake. Na mimi nataka niambie mwanasiasa, mwana anakula pesa yake na anakula huko, uua. Tutamchangia hapa kwa bunge, tutamchangia. Chapa ya risasi, atembee na mguu mmoja. Bwana, tunataka tukuwe na stand. Ati mtu anakuja kusema hapo William Samoei Ruto, mtu ameshinda kwa TikTok usiku mzima, halali hata na bibi, akitangaza William Samoei must go. Leo utaambia watu nini? Njaa mingi kumbe tuko nayo 2000. Kumbe 2000 tunafanya unaita William Samoei one term. Sasa umepatiwa 2000 unaita one term. Sasa tunataka tuone useme one term. Sema two term. Walai ukisema one term tunakupiga kwa hii bunge. Tunakupiga. Kama unajua ulienda kwa William Samoei Ruto, ni useme two one term, tunakupiga hapa sisi tutakupiga. Tunakupiga tukupeleka kwa post, Ruto kuja kumalizia huko. Mimi nataka niambie vijana wa Kenya, mfuate mtindo ya watu wanaongea ukweli. Mwache kufuata watu wenye wako na njaa. Mtu alitolewa kuwa na basi ya maiti anakuja kugezi. Aongee siasa itu 2000. Sasa 2000 hadi inaweza kupeleka kwenye. Bwana unakula leo umeaibika. Mimi nataka niambie, mimi kitu najua. Mimi baba yangu amuke, asiamuke, mimi najua William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Na niko tu hapo.
Mimi hata kama nitabaki peke yangu kwa hii bunge, nikose nikuwe maskini nisipatiwe pesa, mimi natangaza William Samoei lazima aende nyumbani. Mimi State House sikuji. Mimi hawajakuwa akiingia ama Kalonzo akiingia, Natembeya akiingia, Akachagua ni Sangwenya. Gachagua hakuna. Gachagua pia ni Sangwenya mwingine. Huyu hakuna. Bwana, nikimalizia nataka kusema hivi. Bwana, hii bunge tukipiga hapa siasa, si wao ndio wanatuona, hata wao viongozi wanatuangalia. Wanaangalia Kidero amesimama wapi. Mimi ukweli wa Mungu sijidai. Mimi kutoka niseme one term, mimi nimesimamia hapa, sijai sema two term na siwezi sema. Maybe nikisema hivi nitasema kwa ndoto, lakini hapa ni one term. Mimi nataka niambie vijana wenye wako hapa, mimi najua Omoshi hata akienda huko, Omoshi ako sawa. Omoshi ako right ya kusema aende huko hata apige na Ruto picha. Sababu Omoshi anasukumanga agenda ya William Samoei hapa na wakina nywele sose hapa. Ah, ako sawa aende. Lakini watu wengine wako na njaa, mtu anatembea na party party. Anaenda State House. Alafu atakuja hapa, bwana utakimbia. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka niambie nani? Former president nani Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aache kuchezea Raila michezo. Wakati wa 2022 Uhuru alikuwa na kila kitu. Kwa nini hakupatia Raila power? Sasa amekuja kuona Raila ni mzuri. Bwana nani wewe ndio upumziko, umeona kama nguruwe koko mlango yako. Wacha Raila asukume ajenda yake, ikifika 2027 yeye pia anapumzike. Sababu mzee pia amechoka. Ama pia ikifika 2027 aende apumzike kwa mlango yake. Lakini Raila hawezi simama. Raila akisimama, nataka niwaambie leo, Ruto atakuwa president saa 11. Kwa sababu Raila akisimama, najua atapita, lakini atasema Kenya ni kubwa kushinda sisi. Na aachie Ruto aingie kwa uongozi. Hiyo ndio ajenda ya Raila. Na Raila akisimama, mimi nawaambia ukweli. Raila atashinda, sijakataa. Lakini Raila atakuja kuona, nichukue pesa ya opposition ama niwache. Raila bado atakuja tu kusangwenya Ruto na Ruto aingie kwa State House. Sasa sisi tunataka tuambie Raila, we kula tu saa hii, jana tulisikia venye uliongea. We kula tu, kifika 2027, we pia tukusafirishe na Ruto mkienda nyumbani. Mwende mpumzike, mumechoka. Ruto amechoka, Raila pia amechoka. Hao watu ni wazee wote. Ruto si kijana. Hapa hakuna kijana. Waende nyumbani. Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi kitu tunajua William Samoei na grupu yake ya Masangwenya wakina Mjukuu waenda nyumbani. Wakina Songa. Asanteni.
Nashukuru sana kwa hii nafasi nimepewa.
Atongoza wasichana na hawa watu wote unataka kura kwako kwao. Kwa hivyo hii zana ya kusema ya kwamba kama mtu wa kusupport asiende State House, mimi nimekataa. Hawa watu wote unawahitaji, Mr. President. Hapo kitambo mimi niliwahi kwenda State House wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, na wakati wa kutoka kila mtu alipewa bahasha yake, Mjaluo, Mluhya, kila mtu 20,000. Kwa hivyo saa hii kama mtu atakuja hapa na aseme ati wenye wana support Ruto peke yake ndio wanafaa waende State House, hiyo ni urongo. Tukikuacha na Ruto peke yake utampitisha kura. Ruto anahitaji hawa watu wote, na mpaka aongee na hawa watu wote na wampatie kura. Ya pili, nataka kusema hivi, tafadhali Mheshimiwa Ruto, hawa watu wote wa Jacaranda wanahitaji usaidizi, na mtu yoyote mwenye anapewa fursa ya kuongea na president aongee kwa niaba ya hawa watu wote. Usisimame mbele ya president na useme mimi Mahewa nipatie milioni 1, na hawa watu umekuwa ukikaa nao, unajua shida yao, umejua challenges zao, hausemi shida yao. Wewe sema mimi niko na hii challenge, na ukishanisaidia watu wa Jacaranda pia wako hivi. Kwa hivyo kama president utakuwa unasaidia people individual, hiyo tumekataa. Kuja Jacaranda, wana watu wa Jacaranda wakuelezee shida zao na uweze kuwasaidia. Hiyo tu ndio niko nayo.
Mr. Speaker, a point of I need just.